Moja. Ali ni msemaji wa Yanga, wa Simba.
Jasusi anaye ndani ya Simba.
Ali ni msemaji wa Simba.
Ana jasusi wake.
Hujajibu swali langu. Ali ni msemaji wa Simba?
Wa Yanga.
Naomba nijibu maswali yanayoulizwa na yanayotolewa na Ahmed Ally. Ali sio msemaji wa Simba. Manake hata mimi sitaki Yanga mema.
Anaingiza kwenye mfumo.
Kwa hiyo naweza nikasema lolote la kuingiza Yanga kwenye mfumo. Ali naomba situingize kwenye mfumo.
Kafanikiwa au kwa kiasi chake?
Amefanikiwa kwa wajinga. Lakini sio kwangu. Mimi najua anatuingiza kwenye mfumo. Tujae, tuache kufikiria mambo mengine, tufikirie mambo ya kijinga. Mwenye nani CEO kwenda South Africa, sidhani kama ameondoka na klabu. Au sidhani kama kuna mtu anapangiwa mfumo wake wa maisha ama safari zake akienda mpaka aeleze sababu nini. Mimi ningeomba sio kila kinachosemwa na Ali kwamba ni sheria kwa Simba. Simba ina utawala wake, Simba ina uongozi wake, Simba ina msemaji wake. Mkinieleza mambo aliyosema Ahmed Ally, nahisi mtakuwa mmenitendea haki. Lakini mkinieleza mambo aliyosema Ally Kamwe, nitamfanya kama Ally Kamwe ndio mwajiriwa wa Simba wakati Ally Kamwe ni mwajiriwa wa Yanga.
Habib Dion anahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kumsaidia kule Anthony Mligo.
Habari hizo zilizotoka kwa viongozi ama kwa wapenzi ama kwa waandishi wa habari?
Kwa watu wenye tetesi zao.
Ni tetesi.
Tuziache ziwe tetesi.
Unaona bwana mdogo kule bado hajafiti.
Tuziache ziwe tetesi. Siku yakitoka kwa wenye viongozi wa klabu ndio itakuwa habari kamili. Hizi tetesi sasa hivi ndizo zinazotutesa. Tetesi za Allan Okello zimetufanya tumeongea mengi. Hakuna watu walijaa kwenye mfumo kama kuambiwa Chama larudi Simba. Kila mtu alikuwa anaongea lake, huyu anatukana, huyu anasifia, huyu anagoma, huyu anajadili. Watu wanaacha kujadili mambo ya maana. Mimi nikasema kuna kiongozi alitamka kwamba na nini Chama anakuja Simba? Hapana. Mnaaminije kwamba ni habari za nani?
Ikitokea Chama sasa amerejea ndani ya Simba, unaona akivusha?
Wa nini kwanza Chama? Tutakuwa tumekosa nini mpaka tumchukue Chama? Na kwa nini tumjadili mchezaji ambaye tayari yuko kwenye klabu yake na anafanya mazoezi kwenye klabu yake? Na hata kama ikifikia wakati wanaamua kumchukua, wao watakuwa wameona uzuri wake na faida yake. Kwa hiyo isiwe story ya kufanya kwamba Chama kuja Simba ni story. Sababu na wakati mgumu. Ile timu inahitaji vijana.
Na Ally Kamwe mapema siku hii ya leo ameandika ama ameweka picha yake amesema jasusi amerudi kazini. Inawachanganya kama wana Simba.
Hayo ni maneno yake tu, mimi wala nichanganye. Mimi wala nichanganye. Waga mimi siishi kwa propaganda. Mimi nataka niishi kwa uhalisia. Kwa hiyo ni maneno ya propaganda tu anayoongea, anawajaza watu kwenye mfumo, wanajiona kwamba ni kweli kuna kinacho, lakini hakuna cha jasusi wala nini.
Ni kama hivi kadi umeshapata zile, maana kwenye ule mkutano mkuu umesema kabla ya tarehe 5 umeshapata.
Tumeshaorodhesha majina. Upande wa kadi matawi ameshaorodhesha majina yote na ameshakwenda kwa husika.
Yesu alisema kabla ya tarehe 5.
Unajua hata Mswahili ukimwambia njoo saa 1 anakuja saa 3. Kwa hiyo tusubiri. Tarehe 5 inaweza kuwa ni kwenye makaratasi, lakini inaweza kuwa kuna tarehe 3 kaongezeka 3 ikawa 33. Kwa hiyo tusubiri.
Hata mwakani pia.
Lakini tumeshapeleka majina, kwa hiyo tunatumaini iko kwenye upishi.
Na mmeridhia kutokana na kupeleka tu majina mkutano?
Huwezi pata mshahara bila kuorodhesha jina lako. Kwa hiyo tumeshafika majibu majina, tusubiri utaratibu uliowekwa.
Kama sikosei, mwaka huu mnaelekea katika uchaguzi na hapo mmezungumzia Simba inahitaji kufanya mabadiliko katika swala zima la uongozi. Kama wanachama wa Simba, Mzee Kamwe, mnaenda kufanya mabadiliko ya namna gani katika sekta ya uongozi?
Simba kama Simba, nataka niseme ukweli, tumejaa unafiki. Kitu kinachoiongoza Simba sasa hivi ni unafiki, na ndicho ambacho viongozi wamefanikiwa kutengeneza kambi. Hakuna kitu kinachoiua Simba kama kutengeneza kambi. Mimi naye sema nataka viongozi vijana. Kuna ambaye kwenye kundi la wazee anataka viongozi wazee. Huyo mkikutana mnaweza hata msisalimiane, hata mkapigana ngumi. Lakini tungekuwa wote tunasema wazee tungefika. Ingekuwa wote tunasema vijana tungefika. Sasa hivi tunapigania vijana. Kama mimi Kamwe nasema vijana wakaongoza timu. Lakini baada ya hapo siku ya uchaguzi unaweza ukashtukia wale wale wazee wanashinda kwa vishindo kupita maelezo. Alafu baada ya kushinda kwa vishindo anatokea tena mnafiki pembeni Anajifanya tena anapinga ushindi wale mabwana, kumbe anajua kinachoendelea. Kwa hiyo kinachoiua Simba mpaka sasa hivi ambacho viongozi walioko madarakani wanaweza wakakaa mpaka wafe ni kutengeneza makundi ya unafiki ndani. Kuna kundi Mangungu, kuna kundi Magori, kuna kundi Tayageni, alafu kuna kundi lisilokuwa na upande wote. Sasa ile kundi lisilokuwa na upande wote hili linapiga vita haya makundi matatu yaliyopo. Haya makundi matatu yaliyopo yanapigana vita yenyewe. Alafu haya makundi matatu yaliyopo yanalipiga hili kundi na lisilokuwa na upande wote. Simba haiwezi kufika mbali. Tutaendelea hivi hivi. Na ili tuokoke, tukishashuka daraja tukajipanga upya, ndipo tutakapojua mabaya.
Unaiona Simba akienda kushuka daraja ama mtakosa ubingwa ndani ya misimu hii?
Natumaini kukosa ubingwa kuumizi. Haiwezekani klabu kubwa kama Simba leo ni msimu wa tano ama sijui wa sita, sijui wa tano. Hatujapata ubingwa, hatujapata kombe lolote, lakini hakuna kiongozi hata mmoja anashituka tu hata kusema jamani, kwa hili acheni nikae pembeni. Hakuna. Wanasubiri timu ikishashuka daraja sasa ndio watakaa pembeni, mambo mengine.
Mafanikio ya Simba msimu huu unayaona kimataifa?
Itategemea na kocha aliyekuja atakavyocheza karata zake, na itategemea na maamuzi ya viongozi watakavyoamua kwamba tunaingia fainali nani makundi au hatuingii.
Kwa jicho lako unaiona katika hatua ya makundi?
Sioni. Sioni.
Steve Barker amekuja amechezesha mechi kadhaa. Kwa kikosi chako anavyochezesha na anavyopanga mbinu zake, unamwona ni kocha ambaye atawaletea mema ndani ya Simba?
Kocha anaitwa Alisson Becker, eh?
Steve Barker.
Steve Barker ndio Becker ndio Bakari huyo. Huyo ni Bakari, hao mengine ni madoido. Huyo ni Bakari. Yule sio kocha wa matokeo hapo kwa hapo. Yule ni kocha wa kuvumilia. Tutakubali kuvumilia. Lakini kocha yule ni kocha anayetaka kujenga timu ya baadaye, sio timu ya kuleta matokeo ya haraka. Kwa maana hiyo sijaiona Simba yenye mafanikio kwa msimu huu chini yake, bali naiona Simba yenye mafanikio msimu ujao. Kwa maana hiyo Pasaka tulinaye. Pasaka tulinaye.
Steve Barker.
Pasaka tulinaye.
Kocha wa Simba.
Pasaka mwezi wa 4 tarehe 17 eh? Si ndio eh? Wekeni kumbukumbu. Hatutakula naye Pasaka.
Kwa nini? Mbona mapema hivyo?
Sisi tunahitaji tupate matokeo leo leo. Kwa yule kocha matokeo leo leo hayawezi kupatikana. Matokeo leo leo hayawezi kupatikana. Anahitaji maandalizi ya muda mrefu. Kwa hiyo hatutakubali. Timu yetu imepoteza uwezo, lakini bado tunataka matokeo ya haraka haraka. Kwa hiyo hakikisha kwamba hatuli naye Pasaka. Na tukila naye Pasaka tumekubali matokeo ya kwamba tujipange kwa mwakani.
Mzee Kamwe, mwanzoni mwa dirisha kubwa, mashabiki wengi na wanachama wa Simba mlikuwa mnatamba na kusema msimu huu mmefanya sajili zilizokuwa bora, ni msimu wa kurejesha makombe na heshima ambayo imepotea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Safari hii tunavyozungumza hivi sasa na mmekata tamaa, nini kinatokea ndani ya Simba na nini kinaisumbua Simba?
Utawala. Simba ina wachezaji wazuri, Simba ina kocha mzuri. Simba inasumbuliwa na utawala. Na utawala sio mbaya, ila haujaamua kutawala. Utawala sio mbaya, ila haujaamua kutawala. Kinachomaliza Simba ni utawala. Utawala ukikubali kuacha unafiki, utawala ukikubali kukaa kwenye uongozi kama uongozi, Simba itakuwepo. Lakini kwa utawala tuliopo, hata tukimsajili Messi, Ronaldo, tukamleta hapa na golikipa wa Manchester sijui wa nani ama.